Makofi mengi sana ya utukufu.
A round of applause for Jesus.
Inakubidi umpigie Yesu makofi sana ya utukufu.
You have to give a round of applause for Jesus.
Haleluya. Jinsi ulivyosimama namna hiyo
In the way you are standing up,
na kutamkia wiki ya kupokea,
I declare to you a week to receive.
wiki hii kwako iwe ni wiki ya kupokea wepesi.
This week may it be a week you receive
Wepesi katika maeneo yako yote.
easiness in all your areas.
Kuna eneo ambalo umeliona gumu,
There's a place you have seen hardship.
nami nakutamkia wepesi.
I declare to you that you easiness.
Pokea wepesi kwenye maeneo yako yote.
I declare that you receive easiness in the work you're doing.
Kwenye kazi unayoifanya, pokea wepesi.
Receive easiness.
Kwa watoto wako, pokea wepesi.
To your children, receive easiness.
Kwenye masomo ulionayo, natangaza wepesi.
In your studies, I declare easiness.
Endapo unafanya biashara fulani na umeona kuna ugumu, natangaza wepesi.
If you're doing any business and you have seen hardship, I declare easiness.
Wiki yako hii kwako sasa, ninaiamuru ikawe na wepesi.
May this week, I declare, may it have easiness.
Imekuwa kwako.
It has been unto you.
Amen, amen, amen. Sema amina.
Say amen.
Imekuwa kwako. Unaweza kuketi.
It has been unto you. You can be seated.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kaona tuna wiki nzuri kabisa hii.
So we have a good week to receive easiness.
Wepesi. Mwambie mwenzako wepesi.
Tell your neighbor easiness.
Lazima tuwe na wepesi.
We must have easiness.
Kuna kipindi mambo yanakuwa magumu.
There are times things are hard.
Kwa hiyo inatakiwa ulipokee neno la kinabii.
So you have to receive the prophetic word.
Ili neno la kinabii lisababishe wepesi.
This prophetic word to cause easiness.
Wangapi wamepokea?
How many of you have received?
Yeah. Lazima tupokee wepesi.
You have to receive easy.